Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sayyidil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kama tulivyoeleza kuwatanguliza kwamba tumeandaa dua kubwa kwa ajili ya watu wenye matatizo mbalimbali katika dunia, dua itakayofanyika tarehe 8 mwezi wa 7 mpaka tarehe 11 asubuhi siku ya Jumapili, dua ile inamalizika. Lakini dua hiyo tumesema tunaifanya thulusi ya usiku, ya tunaifanya usiku. Usiku ule tutamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika matatizo mbalimbali ya waja, mitihani mbalimbali yetu sisi na wewe ambaye labda uko katika nchi mbalimbali, uko katika maeneo mbalimbali katika dunia. Lakini lengo letu ni mambo mawili. Jambo la kwanza, uchangie ujenzi wa kituo chetu au madrasa yetu au harakati zetu. Lakini jambo la pili, kukuondoshea mitihani, mabalaa mbalimbali au matatizo ambayo yanayokupata katika hali yako ya maisha. Tunajua unateseka na mitihani na upo katika nchi mbalimbali. Tunajua unateseka na madhara ya kishetani, madhara ya kichawi, madhara mbalimbali katika ndoa yako, katika maisha yako, utafutaji wako, lakini bado hujafanikiwa, unateseka kadri unavyoteseka. Kwa tukasema sisi ili tukufanyie dua au tukuombee kwa ajili ya Allah, tupite kuna njia maalum, ili mradi njia hizo huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia dua ikawa mustajaba, dua ikawa yenye kujibiwa. Katika hali ambayo tutapita, tutamwelekea Allah na tutamlilia Allah usiku. Mwenyezi Mungu anasema anasikia, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Allah anasema mja wangu anaponiomba mimi, mbona huwa anasikia. Ujibu da'wata da'i, mimi najibu maombi yake, lakini sharti uamini, sharti umjue Allah, sharti uelekee kwa Allah, sharti uwe msafi. Allah anajibu mara moja. Kwa hiyo na sisi tumechukua nafasi hii kukutangazia ewe ambaye unafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema kwamba katika dunia hii unaangalia chaneli hii kokote ulipo, ni fursa kwa ajili yako kupitia namba zetu ambazo zinazopita uulizie utaratibu wa kuweza kuingia katika dua hii ya tarehe 8 mwezi wa 7 next month, ili mradi uweze kuambiwa na ukaweza kukidhi vile vigezo ukaingia katika dua hii, huenda ikawa ni sababu ya kuondokana na mitihani ambayo unayo biidhnillahi tabaraka taala. Tunakwenda katika mada zetu hizi. Leo nitaielezea as-sihri al-a'mali al-ajabiyya, uchawi wa kufanywa vitu vya ajabu, yani as-sihri al-a'mali al-ajabiyya, uchawi ambao mtu ukimpata katika mwili wake anaona kuna vitu vya ajabu, yani kimazingira kwamba anaona kama kuna maajabu hivi yametokea katika maisha yake, maana hatarajii yale maajabu ambayo kayaona au atayaona katika maisha yake kwamba haya ni maajabu ya kawaida. Kwa hiyo anaona sasa kwamba hili si jambo la kawaida. Ndiyo mimi nimesoma na master na PhD, lakini mimi credit yangu au ufahamu wangu, nimekwenda kuomba kazi pale, kuna mtu kaja na diploma sawa, lakini mimi nimeperform vizuri na nikapata majibu kwamba wewe umeperform vizuri, lakini akachukuliwa yule. Subhanallah. Basi huenda ikiwa ni al-a'mali al-ajabiyya, ni vitu vya kushangaza. Kwa hiyo mtu vinavyomtokea vitu hivi lazima aangalie mbinu gani na tatizo ili kwa nini linampata yeye, anastahiki sasa na yeye aweze kuingia katika dua yetu hii, ili mradi tuweze kuliondoa hiyo sihri ya al-a'mali al-ajabiyya, al-adwiyatu wal-ahjar. Hizi a'mali al-ajabiyya au chawi huu unakwenda kuombwa. Yani wale wachawi wanatumia sana miti, wanatumia sana labda pango, wanatumia sana labda vitu vya ardhi. Yani kusudia anaweza akachukua nazi, sawa, anaweza akachukua yai, anaweza akachukua labda shindano, Al-a'mali al-ajabia ni vitu ambavyo vya ajabu ajabu anavikusanya, halafu anaviunda katika muundo maalum, anavisemesha, anaviamrisha, vinakwenda shara, vinaashiriwa, vinaingia moja kwa moja katika tumbo lako. Kwa mfano, mtu anaweza akapewa dawa ya kuondosha sihr ndani ya mwili wake, lakini akala ile dawa, akafanyiwa na dua, akaenda chooni akatoa msumari. Subhanallah, al-a'mal al-ajabia ni jambo la ajabu, ndio uchawi ule. Mtu anaweza akafanywa dua. Mimi mwenyewe nishawafanyia dua watu wengi mno, tena wengi sana. Nilipokuwa Zanzibar kule nilikuwa nafanya dua, tunafanya dua sisi mpaka mtu anatoka herizi mdomoni. Yani ruqya inasomwa, anasomewa ruqya kwenye kichwa, inasomwa ruqya we mpaka anataka kutapika, kinapanda kinapanda, anatapika, hatoi matapishi, anatoa herizi au anatoa vitu vyeusi au anatoa kitu chochote kile. Ni al-a'mali al-ajabiyya min as-sihr, ni vitu vya ajabu vile ambavyo mchawi anaweza kuingiza katika mwili wako. Utashangaa mwili wako mzima, sawa, unatoa msumari. Msumari ulipitaje katika mwili? Labda mguu umeoza, baada ya kuoza ule mguu umetumia dawa lakini haupoi na unazidi kuoza mpaka unakatwa, na madaktari wanashangaa kwa nini huu mguu dawa zote lakini bado unaoza. Kuna kitu kinatembea ndani ya mwili, sawa, kinakuja kinatembea shingoni, kwenye pua, kwenye wapi kinatembea. Al-a'mali al-ajabia kinaamrishwa kwa kutumia ule uchawi wa ajabu, kitembee vile, kinafika mpaka kwenye maziwa, kinakaba, kinaingia kwenye sehemu za siri, wakati mwingine kinatoa vidonda, kinakuja tumboni. Al-a'mali al-ajabia, hizo ni amali ambazo za kiajabu. Kwa hiyo huu uchawi ambao nakwenda kuelezea al-a'mali al-ajabia allati tadhhara min al-alati, mara nyingi sana mchawi huwa anatumia zile ala. Nikisema ala ni ile mipango ya kutengeneza, kama nilivyosema, msumari katika tumbo unaukuta, labda mtu unamsomea ruqya anatapika herizi. Na lillahi alhamdu kwamba sisi hapa kituoni kwetu hapa Vikindu ni watu ambao tunasomea sana, yani watu akiingia huyu anatoka huyu, akiingia huyu anatoka huyu. Kwa tunapata kuona mazingira, tunaangalia kwamba watu wengi sana katika maisha yao wana matatizo ya athari za kichawi ndani ya miili yao, kwa sababu wametumia dawa nyingi kabisa, lakini mtu unapomsomea hizi dua maalum za kuondosha sihr, basi huwa anatetemeka na anakwenda anatapika, akisomewa pale anagaragara, mara anatoka vitu vya ajabu. Yani ni vitu ambavyo kikawaida si vya kawaida. Kwa hiyo hivyo ndio vinatoka katika hivyo al-a'mal al-ajabia. Wa huwa an yud'a sa'ir, ni vinatokana na mchawi. Annahu qad arafa ismu al-a'zam, yani yule mchawi anakuwa anajua jina kubwa. Nikisema jina kubwa nitakuja kueleza jina gani. Wa innal jinni yanfiduna lahu fi aksar al-umur, yani yule mchawi analijua lile jina kubwa la wale majini wakubwa au wale watumishi wakubwa wa mashetani. Yani huyu unajua jini ni ibilisi, sawa, ni ibilisi na huwa anatumwa na wale wachawi. Sasa mchawi akitaka kufanya jambo, kwa hiyo lazima jini ahudhurie pale. Sasa yule jini ndo anapekua pekua, anatafuta wale majini wenzake waliokuwa wakubwa, yaarifu ismi al-a'zam, wale majini wakubwa kuweza kufanya uchawi huu. Kwa hiyo fa idha intafaqa idha kana sami'u dhaifu al-aqli qalila tamyizu a'ta'u. Kwa hiyo yule shetani au yule mchawi ataweza kutengeneza, sawa, mfumo fulani labda wa miale ya moto au mfumo fulani labda wa kutumia, labda kuna, unajua uchawi uko katika maeneo tofauti. Kuna uchawi wa hewa, sawa, uchawi wa kurushwa, uchawi wa kukanyaga chini, uchawi wa kuletewa kwenye tumbo, kwenye kichwa, kwenye masikio, kwenye mdomo, tofauti. Kwa hiyo lakini yote anayoyafanya inakuwa ni vitu ambavyo al-a'mali al-ajabiyya. Waqala Tabari, akasema Imamu Tabari katika mambo yake hayo, anasema fi raddi ala min lam yajuzu zalika fi alhaqi al-anbiya'i lusafa al-mashhuri, yani mchawi yoyote akitaka kufanyiwa kumfanyia mtu mbaya, yani ule ubaya, akitaka kumwadhimia kumfanyia ubaya bilmajnuni, kwa mfano kama akitaka kumtoa akili labda, wala wal khablu lahu ala ta'arradh abdanahum, na akitaka kumharibia labda mwili wake, maanake mwili mchawi anaweza kuharibia Lilmarid, labda kumtia ugonjwa, sawa. Waqad takallukuna bisami alhadidi, anaweza akachukua chuma, sawa, hichi chuma kile akishakukichukua, sawa, akakiweka kwenye moto, kile chuma kikawa kimoto mno, alafu akachukua jina lake akaandika. Baada ya kuandika akaenda katika mbuyu akagonga. Na ndio maana nikupe siri ya mibuyu yetu, yani subhanallah, washirikina wanaharibu, wanasema wanaharibu misitu. Yani mbuyu una misumari karibu 100, lakini kumbe wewe hujui sababu ya mbuyu kuchomwa msumari wa jahazi. Wanatumia msumari wa jahazi una maana gani? Si msumari wa jahazi, mchawi huchukua chuma alhadid, chuma kile, yani ule msumari ni chuma. Kwa hiyo ameshaandika jina lako, anakwenda kukugongelea pale, ndio inaitwa al-a'mali al-ajabia, uchawi wa ajabu kabisa. Anakwenda kugonga pale, halafu wewe ndio unapata yale madhara. Sasa mara unahisi chura tumboni, unahisi kichwa kinakuuma, unahisi mgongo kuna kitu kinatembea. Ni a'mali al-ajabia. Kwa hiyo ni hadid maalum anatumia. Wa hakadha as-sihr, na uchawi huu wa a'mali ajabia kad yadhurru bilbadani, unadhuru katika mwili, yani mwili wako unakuwa unadhurika mno, wal aqli, na akili yako, inda ghairi wal ma'sumina, katika akili ambayo unakuwa sasa wewe hujielewi katika hali ya kawaida, kwa sababu ukishakugongwa tu katika mwili wako uchawi ule, basi unakuwa haribu katika aina mbalimbali, na aina ile unakuwa uwezi kujitoa katika hali mbalimbali. A'lam, ewe jua, anna ashaba wal mukhallaqina ala hadha, kwamba watu wema ambao waliokuwa wanayazungumza hawa, kad na'lam, waliangalia, anna bidhalika, kwamba kuna mambo haya yazaama alaihim an yajma'a aljinni, kwamba hawa wachawi wanakuwa wanatumia majini katika uchawi huu kuweza kuwatuma, wakawapa ule msumari mpaka nazi. Nazi inaweza ikachorwa jina lako, ukakutwa imevunjwa njia ya panda, imeandikwa labda herufi maalum maalum, zile ni yaz'am aljinni, kwamba nazi ile imeazimiwa, ishanuiwa kwa ajili yako, na mtu kashaenda njia panda. Sababu nini siri ya kutupa nazi njia ya panda? Subhanallah, washirikina hawa, siri ya kutupa nazi njia panda, njia panda anakaa jini au anakaa wale majini labda baadhi. Kwa hiyo anakwenda pale ili mradi kupata ile ijaza ya kuweza wewe ufanyiwe uadui. Subhanallah, aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde na mambo haya. Kwa hiyo anakwenda pale njia panda, anachukua nazi anavunja, anachukua yai linaandikwa anavunja, mpaka matikiti, ili tikiti mtu anakwenda kulivunja njia panda, chakula, wallahi alazim, anakwenda yazaama jini, anakwenda kupiga ili mradi upate matatizo. Wa biasraha fataqatta ala taghalliki fil hakam. Akifika pale si kama anatupa tu kwamba wewe labda akishakutupa kwamba ndo tayari, yataghallaka bil hakam, anatoa hukumu. Hukumu anatoa vipi mchawi? Akifika eneo lake la kukufanyia wewe ubaya, anasema fulani bin fulani, mimi nimekuja fulani bin fulani na nazi yangu hii, nimekuja labda na msumari wangu huu, nimekuja katika kaburi hili, nimekuja katika pango hili, taireni wakubwa shaulila, si mambo gani, ninataka mtu huyu aharibikiwe, yuko Ulaya, yuko Marekani, si yuko Nairobi, yuko sijui Kenya, yuko Mombasa, sawa, yuko Saudia, yuko Tanzania, yuko mikoani, yuko Arabuni, yuko China, yuko ananuia, taazama bil hakam, ananuia lile jambo kwa kutia nia hasa. Subhanallah, ananuia hasa. Ukipata ile alhakam alladhi yuhillu sahara bishay'in, baada ya huyo mchawi kunuia hapo, wa idha kana marqudatan min ma'dha'an akhar, ndo wewe sasa ile mionzi inayotoka pale ndo inakufuata wewe. Kuna mtu anasema, shekhi, mimi niko huku Ulaya, mimi ni mzungu, wazungu hawana mambo haya, inakuwaje watu wananifuatilia huku? Naona ndiyo yazaama alhakam, mchawi akinuia, hata kama yuko Tabora, hata kama yuko Zanzibar, hata kama yuko Ulaya, akinuia mchawi, basi kokote linaweza kukupata dhara. Wama hum bidharina min ahadin illa biidhnillah, lakini hawana uwezo wa kukudhuru isipokuwa na wao wapate amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa hiyo ina maana ni almawdhu'i wal azama ni aina fulani ya kutumia miale ya moto. Wa amma alqimiyau almusamma bitaqlisu bizaibi walkibriyai wazadhi, lakini zile ala Wanazotumia wale wachawi katika uchawi wa sihri al-ajabia zinakuwa zimetengenezwa katika ustadi mkubwa. Yani mtu anatengeneza chura ndani ya tumbo. Chura yule anamtengenezaje? Anajua kufuru yake ya kufanya, anakuingiza chura labda katika tumbo lako ili usizae. Anajua aweke kitu gani ili mradi wewe usizae. Labda katika mwili wako anataka aweke kitu kinatembea, mfano wa sisimizi, anaweka namna gani ili mradi wewe akufanyie uadui. Ndio maana tukasema haya yote tunakwenda kuyavunja ndani ya tarehe 8 mwezi wa 7 biidhnillahi tabaraka taala. Next month tuna wiki mbili tu kuingia katika dua hii. Unatakiwa uingie katika dua hii ili mradi haya na haya mengineyo ambayo tunazungumza yaweze kuondoka, sababu hizi ni amali la ajabia, ni vitu vya ajabu ambavyo wewe huvioni. Kwa hiyo wakati wewe huvioni na vishafanywa, labda ushavunjiwa nazi, labda ushafanyiwa, labda wewe mwenyewe unaishi katika miji mbalimbali lakini hujui. Kwa hiyo sisi zile al-a'mali al-ajabia, yale mambo mabaya yote ambayo umefanyiwa, tunamshtakia Allah kwamba ya Rabbi, na huu uchawi ambao kafanyiwa yeye mwenyewe haujui, labda ulifanywa miaka ya nyuma, tangu utotoni kafanyiwa labda maeneo fulani, kafanyiwa nchi fulani. Tunamwomba Allah hizi amali zote za ajabu ambazo zilikuja katika maisha yako zikajificha, tuweze kumwomba Allah zikaondokana. Wal ad'ami kama tanfaa aljihala, na tutaitoa jambo hili kwa sababu uchawi huu wa amali ajabia hauna faida yoyote isipokuwa ni kuleta madhara makubwa. Ina maana madhara ndio makubwa zaidi. Amma salabu aljawari hawadha, ama sababu ya kuweza kuingia ni ile hasadi ambayo mchawi anakuwa anayo. Wa si'rin kalam, huu uchawi wa ajabia ni uchawi wa matamshi, kutamka. Kama nilivyosema, huu ni uchawi wa kutamka. Yani nakwenda kwenye kaburi nakwenda kutamka, nakwenda kwenye mzimu nakwenda kutamka, nakwenda kwenye njia panda kutamka, nakwenda kwenye mizimu yangu, kwenye kibanda changu kutamka, familia hii wanaishi sehemu fulani waharibikiwe. Ni uchawi wa kutamka au kitaba au kuandika, au raqitu aqsama al-ghazaim, au kunuia kama nilivyosema na kutoa zile ghazaim, maazimio. Sawa, eh? Huu ni uchawi wa maazimio, na maazimio yangu kwa bwana huyu, nataka awe kilema, nataka awe chizi, nataka siwi asiamke, nataka asifanikiwe, asizae, agombane na watoto wake. Yani azaim, kuazimia. Ndugu zangu ambao mnanifuatilia, watu wengi sana wamepigwa uchawi huu na hawajijui mpaka leo jinsi gani ya kujitatua, kwa sababu ghazaim ina dua yake ya kuitoa huu uchawi wa kuazimia biidhnillahi tabaraka taala. La yaqdiru ala wataiha wa ilqahu alba'dha bainahuma. Lakini vile vile mtu anaweza yeye na mkewe na mumewe wakaweza kufanyia uchawi huu wakawa hawana mahaba. Wa minhu istihaddimu aljinni wastadalla ash-shaytan, maana uchawi huu wanatumwa majini na wale mashetani, fi kashfi alghalaibati wa ilaji almusibu, kwamba wale majini wanatakiwa waende katika yule mgonjwa. Kwa mfano mgonjwa wako labda yuko ICU, labda yuko mahatuti sana, lakini nyinyi mmemzunguka yule mgonjwa, sawa, mnamuombea dua na madaktari wanamshughulikia mgonjwa yule, lakini wa ilaji almusibu wa istihdharuhum, wale wachawi watatoka, kundi kubwa litakwenda katika, wataingia mpaka ICU, wanapenya wale, wanafika pale, nyinyi hamuwaoni. Istihdharuhum, wamefika pale, watalbisuhum bibadani sabi, wanaweza wakachukua mwili ule, yani wakaharibu, wakaenda kwa ule mgonjwa wakapiga pale. Ndo amali za ajabu, nyinyi hamwezi kuona, wakapiga yule mgonjwa au wakapiga mtoto wako usiku, wewe waoni. Al-a'mali al-adabia, wamekuja katika vitu vya ajabu, sawa, wakapiga pale fi sabiji, wakapiga katika maeneo yale, yataghallaqa yatwafa bihi yarfa'a min si'ri dha'ir. Kuna dawa fulani wanamwaga pale, nyote mnakuwa hamwezi mkaona, na kama unavyojua uchawi ni khufyatul ayuni, ni vitu vya kujificha. Kwa hiyo wanajificha pale katika mambo ya ajabu, kwa sababu ni vitu vya ajabu, hamwezi kuwaona katika hali ya kawaida. Wal akthar ala shaqilin, lakini vile vile uchawi huu unatizama kutumia shkeli. Shkeli nini? Shkeli ni zile nyota au ile ramli ambayo wanaipiga kabla ya kuufanya uchawi huu, sababu ni uchawi ambao wa kuagiza, wa kuzungumza kwa mtu aliyekuwa mbali na karibu. Kwa hiyo zile shkeli wanatumia. Wa nahnu najid athara biman la yash'uru bihi aslan, na hii ni athari kwa yule ambaye atakayekuwa hashughuliki na kuutoa uchawi huu, atapata athari. Lakini utajiuliza, nitautoaje shekhe uchawi huu na mimi ndio ushanipata katika hali yako ya maisha?
Harakati alhayati, katika maisha yako ya kawaida, watairani, kwa sababu wao wanatumia at-tairani, wanatumia madegi fulani yale ya kichawi kuruka kuja katika mji yote, kuja katika nchi yote, madegi ya kichawi wanayarusha fil laili wa nahari, wanayarusha usiku na mchana. Kwa hiyo sisi tukisimama usiku ule kuweza kukuombea kwa jina lako, yale madege yatasikia kilio kile kinatoka Tanzania kwa ajili yako, basi wallahi alazim, huenda wale majini ambao wanatumwa kila kukicha katika familia yako yakaweza kuondokana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. La fi mutliqu ta'thiri wa ihdaru jinni, hakuna jini yoyote atakayeleta taathiri ya kuhudhuria ndani ya mwili wako kwa aliyefanyiwa dua ya tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10. Hakuna jini kwa uwezo wa Allah, sio uwezo wetu sisi, atakayeweza kuhudhuria katika mwili wako. Washabba dhalika fa innahu amara ma'ulukun yatawajjahu bihi, sababu sisi tutaamrisha wale majini wote na wakichawi wanaoletwa katika kuleta uchawi huu waweze kutoka. Kuna maamrisho ya tatilihi, maamrisho ya barahatihi, maamrisho ya barai. Nimetaja maneno maalum ambayo nitakuja kuyataja katika dua. Hayo ni maneno ambayo ya kuamrisha majini watoke, ingawa nikitamka neno hili sasa hivi kama mtu anafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema basi anaweza akapandisha. Ni maneno makali kabisa nimeyataja ya kumwamrisha jini ambaye anatumwa kupitia uchawi huu aweze kuondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa nahau dhalika min almuhaqqiq aladari, lakini vile vile mtu ajue yu'thar bilhaqiqati inma ta'thiri bilhaumi walfaqat. Uchawi huu unaathiri kwa sababu mwili unabadilika, unabadilika rangi, mwili unakuwa unawaka moto sana, mwili unakuwa kichwa, yani kuna mishipa fulani ya kwenye kichwa inakuwa inasimama na nywele huwa zinasimama kwa hafla, nywele zinasimama sana, zinakuwa kama ni vitu ambavyo yani vya kushtuka shtuka, yani unakaa hafla usingizi upati, yani wewe ulali usiku kucha, wewe unakuwa macho, ukifumba jicho tu unakuwa una wasiwasi, usingizi mtihani wa faqilu takhilu faqat, kwa sababu tayari akishafunga yule lile jambo lake. Kwa mfano labda amekwenda katika huo mbuyu, tunasema unaita mkuu hapingwa, mkuu hapingwa, jina la kwetu Zanzibar, mkuu hapingwa. Mwana majina wengi, mkuu hapingwa, sawa, mwamba wanaita mkuu wa mji, sawa, wanaita mchoma ngunu, sawa, wanaita mzabibu pori, wanaita sijui mhukumu muru, yani ashapiga pale, ashazimia yule fakat, aliyezungumza yale yale ndio huenda akakufika wewe katika aina mbalimbali ya ule uchawi. Kwa hiyo ili kujepuka hili, kwa sema kwamba lazima ufanye hiyo jambo kwa uwezo wa Allah. Lakini athari, jambo la pili, ma yahmilu bimuhatabati alkawakib washtaraka ruhaniya, lazima kabla ya kufanya uchawi huu wa uhami wa kiajabu, lazima zitafutwe zile nyota. Nikisema nyota zinafahamika, wanatumia washirikina. Nyota Mwenyezi Mungu ameziumba kwa mambo matatu: litatadu fil barri, ziongoze bahari, rujuman lishayatini, kupiga mashetani, lakini vile vile zinatu sama, kama mapambo tu katika dunia. Lakini mchawi anatumia nyota, washtadada ruhania, anatumia kila aina ya nyota na kila jini, kwamba nyota fulani anatumia jini fulani, nyota fulani anatumia jini fulani, nimtumie. Wanaita asmaa arruhaniya, wanaita majina ya kiruhani. Subhanallah, yani washirikina walivyokuwa wabaya, wanamnasabisha ruhani ni malaika, ruhani ni malaika, lakini wao wanasema ruhani kwamba eti kuna majini ambao ni malaika, maana nusu jini nusu malaika. Hakuna jini huyo nusu jini nusu malaika, hakuna jini huyo, isipokuwa yule ni shetani anatumiwa katika nyota, anatumiwa katika kamar, anatumiwa katika zuhura, anatumiwa katika utari. Na wako tofauti, kuna Aba Nurul Abyad, sijui Aba Nurul Aswadi, Marushi, Matrushi, yani majina yale tena asma almuhabbaba, yamepewa majina mazuri. Ukiona unasema ah, Aba Nurul Abyad, huyu ni nuru abyad, nuru nyeupe, kumbe hujui lile ni jini tu, ni korofi tu limechukuliwa katika nyota, halafu umechanganywa na wewe, umeharibiwa katika mwili wako. Ya biazaim, katika mambo yao. Qala Ibn Jazam, akasema Ibn Jazami, wa minhum man yu'akhadha bitalasimati katabaa almanqusi, kwamba hawa wachawi kwa uchawi huu wanatumia hata talasim, diagram za kuandika zile talasimu alkufriya, kuandika madiagram yale talasim. Talasim ni michoro ambayo anaichora mchawi na kuitia herufi mbalimbali ionekane kwamba labda ni Qur'ani. Qur'ani na uchawi mbali na mbali.
Qur'ani na sihri iko mbali kabisa. Qur'ani yale ni mambo ambayo ni elimu ambazo wanajifundisha wao, kama alivyosema Allah, wama yuallimani min ahadin hatta yaqulu innama nahnu fitna. Yale mambo ya kichawi, mashetani ndio waliowafundisha watu uchawi, wanachora madiagram. Unaweza kukuta wewe karatasi kwa mfano imeandikwa herufi Jibril, Mikail, Israfil, sijui nani nani nani, halafu kuna aya labda ya Qur'ani na jina lako, ukasema ah, Waislamu labda mambo haya ndio yao. Hapana, huyo sio Muislamu, huyo ni mshirikina. Anatumia elimu yake kufanya mambo ya kishirikina, anatumia elimu yake kupiga watu katika hali mbalimbali, hali ambazo utakutana nazo katika maisha yako ya kawaida. Lahu ta'thir, hiyo ni asari. Kwa hiyo kutumia hizo talasimu, talasimu hizo zinakuja katika namna ambayo anazoandika na ndo zinatoka sasa, zinakufuata wewe uko uliko, zinakutia nini? Maradhi. Lakini je, hii sihar ukishakuipata unawezaje kujisaidia? Unawezaje kujitoa? Unawezaje kuangalia utajinasua vipi katika hali hii ya kuweza kuondokana na huu mtihani ambao unao wa kufanyiwa vitu ambavyo al-a'mal al-ajabia, vitu vya ajabu ambavyo wewe unavijua na usivyovijua. Tumeandaa dua maalum. Dua hii tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila yule ambaye atakayekuwa ameingia katika dua yetu hii, basi wallahi alazim aweze kuipata dua hii maalum ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na huenda Mwenyezi Mungu akamjalia dua hii akaweza kufanikiwa. Ni dua tunaitwa Alhikatu Sab'a. Alhikatu Sab'a, hizi hikatu saba zimeitwa alhikatu sab'a, zimeitwa hikatu saba kwa sababu ziko saba, yani hizi dua ziko saba, na kila dua ikati ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya saba ina uwezo mkubwa wa kuharibu sihri hii ya a'mali alajabia. Na tukasema hii hikatu saba tutakuja kuifanya siku ya Ijumaa mosi kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10 tutamuomba Allah kwa wewe ambaye umefanyiwa uchawi huu wa kurushiwa vitu vya a'mali alajabia, kuwekewa vitu ndani ya mwili. Kwa hiyo ikatu sab'a wa huwa min almujarrabati fi ikhraj aljinni, ni mujarrab katika kutoa jini, wal sihr, na kuitoa ile sihri ambayo imekuja ndani ya mwili. Hikatu sab'a ni hirzi au ni kinga, ni hirzi na ni kinga kwa mtu. Na ndio maana nikasema mtu atakayesomewa dua hizi tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10 kwa uwezo wa Allah, ikiwa dua hizi zitakwenda kama tunavyopanga, kama tunavyoomba, wallahi alazim ataona mambo makubwa kabisa katika maisha yake. Maradhi yake yataondokana asilimia kubwa sana, mitihani yake itaondokana kwa asilimia kubwa sana. Hili hikatu sab'a ni dua kubwa. Kwa mfano al-awwal, hikatu sab'a ya kwanza yasema alhamdulillahi alladhi la yansa man dhakara wala yahibbu man da'ahu walhamdulillahi alladhi man tawakkala alayhi kaffahu walhamdulillahi alladhi yaghsilu ni'mahu walhamdulillahi alladhi yajri bil ihsani ihsana wa bis sayyiati ghufrana wa bis sabri najahu alhamdulillahi alladhi huwa rajauna hina yaqatta al amri minna walhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min dhulli wa kabbirhu takbira Allahu akbar Allahu akbar walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila la hawla wala quwwata illa billahi amantu billahi wahda wa kafartu bil jibti wat taghuti wastamsaktu bil urwati al wusqa lam fisama laha sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra wa takhassana bi shahadati an la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah. Hapo watasoma la ilaha illa Allah mara 1000. Na hii kati ya kwanza, hii kati al-awwal la ilaha illa Allah. Baada ya kusoma hii la ilaha illa Allah itakuja mara 1000, lakini hii katu thani, hii kati ya pili ndio ile uidhu nafsana billahi alladhi khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmani 'ala al-'arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta as-sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa Allahu la ilaha illa huwa al-asmaul husna min sihr من السعر كل السعر ومكر كل مكر ومن شر كل متكبر فاجر وعيذ حملها من شر الأسرار وشر. Dua refu Siwezi kuonesha ule uhondo, siwezi kuonesha nini tutafanya, lakini haya tutayafanya, na dua hizi ziangalie katika kitabu hichi Almawahib Ruhaniya fil Jinni was-Sihr wal-Aini was-Sihr wal-Asadi war-Ruqyatu ash-Shar'iyya. Ukiangalia kitabu hichi utakuta dua hizi zimeandikwa kubwa. Kuna hii Al-Hikatu Sab'a imeeleza vizuri kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na usikuwa Muislamu, ni nafasi yako kuingia katika dua hii. Namba yetu inapita hapo. Sema shekhe, nimeona naomba utaratibu wa kuingia katika dua hii, lakini nasema lengo letu ni kuchangia ujenzi wa madrasa, ujenzi wa kituo chetu, na wewe sisi ni kukufanyia dua. Tunakesha na kile utakachotoa, walimu wataweza kupata chakula kwa siku tatu zile, na saumu, pesa ya kufunga, wapate angalau futari, lakini vile vile ni kuwasaidia kwa sababu wanaacha muda wao, na wao wapate chochote kwa uwezo wa Allah kufanya ile dua, ili mradi wewe ufunguke. Ukifunguka wewe utatusaidia sisi, utamsaidia yule, na utajenga misikiti, mambo yako yatakuwa mazuri na maisha yako yatakuwa vizuri. Cha muhimu tu kwamba kila anayeona namba zetu hizo basi apige, atume WhatsApp namba zake, atume jina lake, lakini aulizie utaratibu wa kuweza kuingia. Usije ukatuma jina, sema jina yetu kadha kadha kadha, niandike. Na watu tukasema tunahitaji watu 137 maalum. Kwa hiyo wale ambao wamekidhi vile vigezo vyetu, wamekidhi vile vigezo, wako tayari kwa ajili ya Allah, wako tayari kwa sababu ya akhera, wako tayari kwa sababu ya kuiacha dunia. Ila alhamdu, Sheikh Salum Damba, napatikana Vikindu, wilaya ya Mkuranga, Pwani. Una shida, una maradhi, una mitihani, fika ofisini kwetu tukufanyie dua wewe mwenyewe. Lakini kama uko katika nchi mbalimbali za kidunia, basi namba yetu ya WhatsApp yapo, tusalimiane, tujuane, tusaidiane katika njia mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.